Uhali gani rafiki wa EFM, na matumaini mzima wa afya, nami pia niko okay. Karibu sana katika ripoti ya leo hapa EFM, nafasi nyingine tena ya kwenda kujifunza kuhusu maisha, na tunazidi kuwashukuru Watanzania kuendelea kutuamini ripoti ya leo kwamba ni sehemu ambayo unaweza ukajifunza kuhusu maisha. Karibu leo tunaanza mpya mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Michael. Michael anasema nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania, namshukuru Mungu, ninaye baba, ninaye mama, na sisi tumezaliwa wawili. Niko mimi naitwa Michael, nina mdogo wangu anaitwa Kevin. Babangu ni mwajiriwa serikalini na mamangu ni mama wa nyumbani. Tunaishi hivyo. Babangu pamoja na mamangu wamebahatika kuweza kujenga nyumba yao, kwa sisi hatuishi kwenye nyumba ya kupanga. Na kikubwa siku zote ambacho nimekuwa nikimsikia baba akisema ni sisi kuweza kusoma kwa bidii, na yeye kufanya kila anachoweza kuhakikisha tunapata elimu iliyo bora. Na ni kweli baba alinipeleka katika shule nzuri, nami nilitambua kile ambacho wazazi wangu wanafanya. Nilikuwa natia bidii sana kwenye masomo. Michael anasema nakumbuka nilifika darasa la 6 nikiendelea na masomo yangu vyema, tukiwa tupo na amani kabisa, mimi pamoja na baba na mama pamoja na mdogo wangu anaitwa Kevin. Nakumbuka siku moja nilikuwa natoka shuleni, niliweza kukutana na baba katika harakati za kurudi nyumbani. Niliona gari ya baba njiani, na Michael anasema niliweza kusogelea mpaka karibu kabisa na gari ya baba. Nilimkuta baba pamoja na mama moja ambaye ni jirani yetu, ambaye anakaa ng'ambo ya nyumba ambayo sisi tunakaa, anaitwa Mama White. Kwa mimi Mama White namjua ni mama ambaye ana watoto. Anaitwa Mama White kwa sababu ya rangi aliyokuwa nayo, ni mama mnene na ni mweupe sana. Kwa hiyo nilimkuta yupo na baba katika gari, na niliweza kumsalimia baba, nikamsalimia na Mama White, na baba akaniuliza ndo mnatoka shule? Nikamwambia ndio. Basi baba akasema haya, tangulia nyumbani, nitakukuta nyumbani. Nikamwambia sawa. Michael anasema niliweza kurudi nyumbani, basi baba aliweza kurejea na maisha mengine yakaendelea. Nakumbuka siku nyingine tena, mimi nikiwa darasa la 7, niliweza kumuona baba kwa mara nyingine akiwa yupo na Mama White, tena akiwa kwenye gari yake. Niliweza kuwasalimia, nikakumbuka baba, kuna siku nishia kumuona na huyu Mama White, yani kama hivi hivi, yani kama picha inajirudia vile, lakini nikasalimia na kuweza kwenda moja kwa moja nyumbani. Mamangu ni mpole sana, ni mama wa nyumbani. Mara zote mamangu hushinda nyumbani. Hilo ndilo ambalo nimekuwa nikijua katika maisha yangu. Kwa nyakati hizi ambazo mimi nimefika darasa la 7, nilikuwa nikijua ile amani ambayo siku zote ipo ndani ya nyumba bado ipo. Lakini kumbe amani ndani ya nyumba ilishaondoka muda mrefu. Ila ni kwamba mimi sikuweza kugundua kama ile amani imeshaondoka. Michael anasema tulikuwa tukipata chakula cha pamoja nyakati za jioni. Nachojua baba alishaacha muda mrefu sana kupata chakula na sisi, lakini sikuwahi kuwaza kama hiyo inaweza ikawa ni shida. Lakini baba wakati mwingine kuchelewa kurudi au kutokurudi kabisa, kwa akili nilizokuwa nazo wala sikuwaza kama kunaweza kuwa na tatizo. Niliweza kufurahi tu pale ninapomuona baba amerejea nyumbani, hata akiwa anachelewa, tukienda kumfungulia mlango, mimi na furaha, nikiamini maisha ya amani yanaendelea kama kawaida. Lakini Michael anasema siku niliweza kugundua kumbe ile amani haipo tena ni siku ambayo niliweza kumsikia babangu akimpiga mamangu chumbani. Kipi ambacho kiliniashiria kwamba baba anampiga mama? Kwanza nilianza kusikia kama vishindo ndani, vishindo vya nguvu kweli kweli. Hii kanifanya niweze kusogea moja kwa moja katika mlango kuangalia na kuuliza kuna nini, huku nikiita baba, kuna nini, mbona nasikia kishindo? Lakini baba alisema hamna chochote, toka hapo mlangoni. Lakini baadaye niliweza kumuona mama akiwa amevimba sana maeneo ya usoni. Yaani inaonekana amepigwa sana maeneo ya usoni. Sijawahi kumuona mamangu katika hali hii. Pengine waga anapigwa, lakini sijawahi kuweza kunoti kitu kama hicho. Niliweza kumwambia mama, mbona uso wako umekuwa ni uso ambao umevimba? Mama akasema siko tu vizuri, najisikia tu kuumwa. Nikamwambia mama, unajisikiaje kuumwa wakati inaonekana kama kuna mtu amekupiga? Ni baba amekupiga?
Lakini mama akatabasamu akasema, hapana, kwa nini babako anipige? Siko tu vizuri mwanangu. Mama ndivyo alivyoweza kunijibu. Na Michael anasema basi toka hapo nilianza kushuhudia kipigo kwa mamangu. Sikuwa naona anapopigwa, lakini ilifika majira mama anapigwa, naona anapigwa. Kwa mfano vibao, ngumi, kumwagiwa vyakula pamoja na maji. Yaani baba anaweza akapewa maji ya kunywa, labda akiwa anaongea kuna kitu kimemkasirisha, anamwagia mama maji usoni. Maisha ambayo sijawahi kuyaishi ndo nayaishi sasa hivi. Mara zote nilikuwa namwambia baba, kwa nini unamwagia mama maji? Ananiambia nyamaza, nyamaza tena, funga mdomo wako. Lakini bado sikujua kwa nini sasa tunaishi maisha haya. Kitendo cha baba kumpiga mama kilikuwa kikiniuma sana. Nasema ukweli, sikuwa napendezwa kabisa na maisha ya baba kumpiga mama. Moyo wangu ulikuwa unauma sana, hata kama nilikuwa sijajua nini ambacho mama anamkosea baba, lakini sidhani kama kumpiga ni jambo jema. Nilikuwa namwambia baba, kwa nini unampiga mama? Yaani kwa nini unampiga? Kwa nini usiongee naye? Ananiambia nyamaza. Nakumbuka siku moja baba aliweza kurudi nyumbani, alipiga honi mlangoni. Mimi ndiye nilienda kumfungulia baba mlango. Sasa kuna kazi nilikuwa nafanya, kwa hiyo nikawa namalizia, kwa hiyo nikamweka dakika chache baba. Nilipoenda kufungua mlango, baba aliingiza gari. Aliposhuka, nilipomsalimia hakuweza kunijibu. Moja kwa moja aliingia ndani na moja kwa moja alienda jikoni. Alipofika kule jikoni akasema, kwa hiyo sasa hivi unaanza kuniletea dharau, unaanza kuleta kiburi. Mama akasema hapana, nilikuwa nimemtuma mwanao aje akufungulie. Akasema hizo ni dharau, kwa hiyo umekaa tu hapo, nimepiga honi mara ngapi? Mama akasema kuna kazi nilikuwa nafanya. Lakini wakati mama akiendelea kujitetea, niliweza kushuhudia baba akimpiga kibao, kibao cha nguvu kweli. Sasa mimi nimeshachoka maisha ya kumshuhudia baba akimpiga mama. Nikamwambia sasa baba, kwa mfano hapo unampiga mama, amekosea nini? Mimi ndiye nimekuchelewesha kuweza kufungulia mlango. Nakumbuka nilivyoweza kumsemesha hivyo baba, baba aliweza kumshindilia tena mama kibao kingine. Hakuishia hapo. Nakumbuka mamangu alikuwa amevaa t-shirt pamoja na kanga. Baba akaenda akamkaba mama kwenye ile t-shirt, akambamiza kwenye ukuta pale jikoni. Akaambia, afu wewe, nimekwambiaje? Siwezi kurudia kitu mara mbili. Usitaki kuniletea kiburi chako. Unanisikia? Huku akiwa na mkita kwenye ukuta. Sasa nimeshashuhudia baba akimpiga mama vibao na nini. Siku ile nikamwambia baba, mwache mama, mwache mama kabisa. Sasa pembeni kulikuwa na kile ambacho tunatwangia kinu, yani ule mpini. Michael anasema nilichukua ule mpini ambao ulikuwa mwembamba mwembamba tu, sio mnene sana. Niliweza kumpiga nao baba kwenye bega. Naona ulimuingia sawa sawa. Akaweza kumwachia mama. Akaniambia, he, unafundisha watoto wako wanipige? Na wakati huo tuko na Kevin, ambaye Kevin alikuwa mdogo. Kevin na yeye kuona mama anapigwa, na Kevin alichukua mwiko akawa anampiga baba, yani anampiga kwenye miguu baba wakati anaongea kwamba kwa nini anampiga mama. Nakumbuka sana siku hiyo kwenye maisha yangu sitasahau, kwa sababu baba alisema, unaona, kwa hiyo unafundisha watoto wanipige mimi, wanipige, ngoja nikwambie mama Michael, siku unaondoka hapa sitabaki na nyau hata moja, utaondoka na manyau yako pia. Siwezi kuwafuga ng'ombe nyinyi msiokuwa na shukurani. Mama akaanza kulia, akasema, mme wangu umekuwaje? Ni mlango tu au kuna jambo jingine? Nisamehe kama nimekosea kuchelewa kufungua mlango. Akasema, niache, niache, nyinyi mnajifanya mnajua, mtakula jeuri yenu, sitaacha chochote humo ndani. Nakumbuka baba aliweza kuondoka na kwenda chumbani. Si maisha mazuri, yasikie kwangu mimi nayazungumza, lakini migogoro kama hii katika familia inaondoa amani kabisa. Mama alijikunyata akiwa ameketi pale jikoni akiwa analia. Tulienda na kulia pamoja na mama, na mimi nikamwambia mama, baba hata kupiga tena, kwa sababu hatutaruhusu baba akupiga tena. Lakini akaniambia usifanye hivyo siku nyingine, wakati mimi na baba yako tunapishana, tuache sisi, tutamalizana sisi wenyewe. Lakini nakumbuka nikamwambia mama, ukisema uzidi kumwachia baba, siku atakupiga na kukujeruhi. Lakini hivi ndivyo maisha yetu yalivyokuwa. Amani iliyokuwepo imetoweka. Baba amekuwa mbogo, si yule baba mwenye upendo wa dhati tulioishi kwa amani. Baba alikuwa akimpiga mama, anampiga mama mpaka anakuwa hajiwezi kabisa. Tunalia na mama.
Lakini kuna majira mengine baba aliweza kumfukuza mama nyakati za usiku. Usiku kwenye mida ya saa 7, baba amerudi amelewa, anasema mwanamke toka kwenye nyumba yangu. Yaani nikiona naona kama niko na mnyama ndani ya nyumba. Na sisi tunakuwa tunalia tukimsihi baba asimfukuze mama. Lakini baba anatujumuisha na sisi na mama. Haya, nendeni na nyinyi, nendeni na nyinyi, fuateni mama yenu. Basi sisi tunatoka pamoja na mama, tunaenda kulala nje pamoja na mama.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sitasahau maisha haya. Baba akiwa ndani amelala, amefunga mlango na sisi tunalala nje. Michael anasema inapopambazuka basi mlango baba anafungua na tunaingia ndani. Lakini mama mara zote alikuwa anamwambia mume wangu, nisamehe kama nakukosea, usifanye hivyo, watoto wanapokuwa tunatoka na hivi usiku sio salama kiafya. Lakini bado baba aliendelea kuwa mbogo. Mimi nilianza kumchukia babangu, baba ambaye siku zote nilikuwa namfurahia na kumpenda. Nilianza kuona ni kero kubwa sana kwetu, sikupenda kabisa. Lakini siku zilizidi kusonga mbele, vita ilizidi kuwa kubwa pale nyumbani kati ya baba pamoja na mama. Na nakumbuka siku moja nilimsikia baba akisema, hivi mimi ninamjua ndugu yako hata moja? Yaani sema ninamjua ndugu yako hata moja. Wewe siku zile tulivyokutana tukaanza maisha, kuna ndugu yako yote mimi namjua? Yaani kwamba useme kwamba hii ni ndoa, ni ndoa, kwamba ndoa takatifu, ndoa takatifu hiyo ipi? Baba alisema maneno haya akimwambia mama katika migogoro ya kurushiana maneno aliyokuwa anarushiana. Na nilisikia baba anasema, nilichokuambia siwezi kukibadilisha, naomba ondoka, ninakwambia. Sasa sikuelewa, yani mama aondoke aende wapi? Na Michael anasema hapo nilikuwa nipo nimeanza kidato cha kwanza. Yani aondoke aende wapi? Na hata nikawa namwambia mama, yani mama uondoke uende wapi? Mama akawa anasema hata usijali, mambo tu yatakaa sawa. Lakini huo kumbe ndio ulikuwa msimamo wa baba. Baba anatufukuza. Nikawa najiuliza, kwa nini haya yanatokea? Kumbe baba yupo tayari na mwanamke mwingine. Yule mwanamke ambaye nimeshamuona mara kadhaa na baba, Mama White, kumbe ndiye mwanamke ambaye baba yupo naye. Na kwa maelezo ya chini chini, mimi na umri wangu uliokuwa nao, Mama White anataka ile nafasi ambayo mama anayo. Kwa sababu siku hiyo nilimsikia mama akiwa anazungumza na rafiki yake akimwambia, ndoa yangu imekuwa na shida, shida kubwa, nimepambana kweli kweli, lakini kila siku mapambano yangu hayafui dafu. Rafiki yake akamwambia ni nini? Akataja Mama White. Akasema Mama White amekuwa ni kirusi kwenye ndoa yangu. Yaani mume wangu ni kama anapata wenda wazimu. Akirudi hapa nyumbani, akinikuta nimekaa, hakuna kingine anachowaza ni kunipiga. Nakumbuka rafiki yake akamwambia, ina maana Mama White ameshaiteka akili ya mume wako. Na Mama White ndio tabia zake. Akishamuona mwanaume ana fursa na haeleweki, basi yeye ataingia kichwa na miguu humo. Pole sana. Waliyazungumza hayo. Nami nikakumbuka nyakati za nyuma nilizoweza kukutana na baba, yeye akiwa na huyu mama, lakini sikuwaza chochote. Sijai kuwaza chochote kama Mama White anaweza akawa ndo adui yetu na kutuwasababishia familia iweze kuondoka pale nyumbani. Mimi Michael, katika umri wangu naweza nikawa sina la kuweza kufanya, au naweza nisiyajue mengi zaidi kuhusu wazazi wangu, hasa kuhusu migogoro, lakini kiukweli ilituathiri sana. Iliniathiri mimi, ilimwathiri na mdogo wangu pia. Lakini nakumbuka siku ambayo baba aliweza kumfukuza mama, akimtolea vitu vyake nje, huku akitamka maneno haya: tulivyokutana ndivyo ambavyo tunaachana. Simjui mtu yote kwenye familia yenu. Ulikuwa ni mtu unafanya kazi za ndani, nikakuchukua nikakusaidia. Nimefika kipindi mwanamke, siwezi kuendelea kukaa na wewe. Naomba uendelee na maisha yako. Naomba watoto wangu waache, watoto wangu nitawalea mimi mwenyewe. Lakini mama akawa analia sana. Mimi nikamwambia baba, siwezi kukaa na wewe. Kama unamfukuza mama, si tutaenda na mama. Nakumbuka baba akasema, hata mkiamua kwenda na mama yenu, nendeni naye. Kwani mimi mnanipungukia nini mkienda naye?
Yaani baba anazungumza katika lugha nyepesi, lakini ni lugha ambayo inamaanisha ndani yake. Kweli baba aliweza kutufukuza, na mama alikuwa ndio amepewa nguo zake, na sisi tukawa hatujachukua nguo zetu, kwa sababu baba alikuwa anataka sisi tuendelee kubaki pale ili aweze kumleta yule mama White aje atulee sisi. Kwa hiyo tuliweza kuambatana na mama, na mama akiwa katika majonzi, mama aliweza kutuchukua na kutupeleka kwa rafiki yake ambaye mara zote mama husema huyu ni mama yetu mkubwa, yani ni rafiki yake wa karibu sana. Nakumbuka mama mkubwa aliweza kutupokea na akasema kuna nini? Basi mama akasema yale yale ambayo nimekuwa nikikwambia siku zote. Ulishawahi kuniambia kuna siku itafika, kweli imefika. Akasema usiniambie, ndo mmefikia hapo? Akasema ndo tumefikia hapo. Sielewi hata, ngoja angalau nipumzike kichwa changu, pengine naweza nikapata wazo. Nakumbuka mama mkubwa akasema hukutakiwa kuweza kuondoka pale. Lakini mama akasema yule mwanaume nikisema ning'ang'anie pale ataniua. Mama mkubwa akasema yani sielewi hata nini kimemkuta shemeji yangu. Mama akasema mimi najiuliza maswali hata yana majibu. Kwa jinsi ambavyo nimemwona na hasira na ambavyo anataka niondoke, nimeona hata anaweza akanishikia panga na kuweza kunidhuru, maana tayari chuki imekuwa ni kubwa sana, na ukijumuisha kipigo ambacho ananipiga. Nilisikia maneno haya mama akizungumza huku machozi akiwa anambubujika. Akasema ni kweli, unajua sina mwanzo mzuri wa kuanza, lakini ni bora nitafute amani ya moyo wangu. Huyu mwanaume siku utasikia ameweza kuniua. Mama mkubwa akasema najua, najua, najua mdogo wangu, mapito ambayo umepitia kwa huyu mwanaume, umevumilia sana. Najua siku zote umekuwa unavumilia kwa ajili ya watoto. Lakini akamwambia vipi kuhusu hao watoto? Mama akasema hao watoto niwaache, yule mwanamke aje awalee. Nimehofia kuacha watoto wangu, nimehofia sana. Lakini nakumbuka mama mkubwa akamwambia pumzika kwanza, haya mambo tutaongea, upumzike kwanza, kichwa chako kiweze kutulia. Mama akasema sawa. Hayo mazungumzo niliweza kuyasikia mama akiwa anazungumza na mama mkubwa. Ninaumia sana moyoni mwangu, ninachukia sana Mama White ninavyosikia habari hizi kwamba yeye ndo amekuwa sababu ya chozi la mamangu. Mamangu amekosa rani kwa sababu ya Mama White, na tumefukuzwa hapa nyumbani kwa sababu ya Mama White. Nasikia hasira moyoni mwangu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Tuliweza kulala pale kwa mama mkubwa, na palipopambazuka, nakumbuka mama mkubwa aliweza kutuandalia chai huku akiwa anambembeleza mama na kumpa faraja. Na hapo nilipata nafasi ya kusikia mengi sana ambayo mama mkubwa alikuwa akizungumza na mama. Mama mkubwa alimwambia, na vipi kuhusu afya yako? Mama akasema, yani stress nilizokuwa nazo, hali yangu imezidi kudhoofu. Nimejikuta mwili wangu unakuwa hauna nguvu. Nimejikuta tu nazidi kudhoofu kila siku. Lakini mama mkubwa akamwambia, hutakiwi kuishi hivyo. Kwa hali yako unatakiwa ukaribishe furaha na amani. Ndiyo, najua mambo ya ndoa yamekuwa ni mzigo kwako, ni teso kwako, lakini pamoja na yote angalia afya yako pia. Mama akamwambia, najitahidi dada, najitahidi sana. Michael anasema nimekaa na mamangu siku zote, sijawahi kujua ana shida gani. Yaani hii sentensi ndo naisikia kwa mama mkubwa akiwa anamwambia mama, na hawakujua kama mimi nasikia hayo mazungumzo yao. Kwani mama ana shida gani kiafya? Mbona siku zote namuona mama ni mzima kiafya? Kuna tatizo gani? Nikawa nataka sana kujua kwani mama ana shida gani. Na Michael anasema yani katika kuambiwa hii sentensi nikaanza kurudisha nyuma kumbukumbu hali ya mama ya afya yake. Ni kweli mama amepungua. Yani sasa kama ndo napata mwanga, ni kweli mama amepungua. Inawezekana mama akawa na matatizo, labda mimi nilikuwa nahisi mateso ambayo anapitia kwa sababu baba anampiga sana mama. Lakini hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo niliyasikia na mambo mengine yanaendelea.
Ripoti ya leo ubaoni.
Mama pamoja na mama mkubwa niliona wana ruti za kujiandaa na kwenda mjini. Sasa mimi kwa sababu ni kijana wa kiume, pengine Sio rahisi kuweza kuyajua yote yaliyokuwa yakiendelea, ila kwa yale ambayo nilipata bahati ya kuweza kuyajua, kuyasikia, ni haya ambayo nakueleza sasa hivi. Michael anasema nilimwambia mama, tunawezaje kuishi mbali na baba pamoja na ukorofi wake, lakini bado tunahitaji msaada wake, kwa sababu mama, tunahitaji ada ili twende shule, tunahitaji mahitaji ili twende shule. Na mama akasema ndio maana nilisema mtakaa kwa baba yenu ili muweze kupata elimu. Nikaambia kwa hiyo mama, ni kweli sisi tukibaki pale kwa baba, yule mama White ndo aje aishi na sisi? Mama akasema wala msiwaze kuhusu hilo, baba yenu yupo na atawalinda. Mama ndivyo alivyokuwa amejibu. Lakini mama alianza kutoka na machozi pale pale nilipokuwa nazungumza naye. Nikamwambia mama, kuna nini? Akasema nimeenda kwa babako, nimemwambia kuhusu nyinyi kuweza kurudi nyumbani, na nikiwa namwambia vitu ambavyo nataka kama watoto watarudi hapa nyumbani, lakini baba yenu amekataa. Amesema kama niliondoka na nyinyi, basi ina maana nilikuwa najua wapi naweza nikawapeleka. Tumeweza kuita ndugu na nini, lakini bado baba yenu amekataa. Mimi nikabaki na mshangao wakati mama ananiambia sentensi hii. Nikaambia mama, inawezekanaje baba aweze kutuzuia sisi tusirudi nyumbani? Nikawa sijamuelewa. Lakini mama mkubwa alikuwepo akasema kuanzia leo ujue huna baba. Nikamwambia kwa nini mama mkubwa? Akaniambia babako sasa hivi kashaoa mke. Siku ile mmeondoka tu umeshapata mama kule nyumbani. Ndio tunapambania hapa. Ikiwezekana mkae hapa, elimu muipatie hapa hapa. Maana kule kulisha kuwa tena hakuna jambo. Wakati huo mama aliendelea kutoka na machozi, nami nilimbembeleza mama. Nikamwambia pole mama, kwa sababu yanakukuta haya nami nikiwa bado sijawa mkubwa. Kama mama ningekuwa mkubwa na niko na kazi, nisingeruhusu mama utoke na machozi, wala nisingeruhusu uishi maisha haya. Lakini nami najitahidi mama, nitasoma na mwisho wa siku mama hutaishi maisha haya. Mimi sikuamini kama baba anaweza akatuzuia. Lakini mama nakumbuka aliweza kutubeba mimi pamoja na mdogo wangu Kevin. Tulikuwa na mama mkubwa, tulikuwa na ndugu ambaye ni kwa upande wa baba. Tuliweza kuongozana naye moja kwa moja mpaka pale nyumbani. Lakini baba alikataa na kusema huyu mwanamke ana jeuri, ana kiburi. Nimeshamwambia aende akajifunze kuhusu maisha, aende na watoto wake akawalee. Maana sitaki lawama. Sitaki lawama hapa. Nakumbuka hata ndugu wa baba wao walikuwa wakishangaa baba amekutwa na nini. Lakini aliweza kumleta mama White pale nyumbani na ndiye akawa mama mwenye nyumba pale nyumbani. Nayazungumza hayo nikiwa na uchungu sana. Tunapita haya kwa sababu ya mama White ambaye ameamua kuitoa nafasi ya mama yangu na yeye kuweza kuchukua nafasi hiyo. Na ndio maana sisi tunapita haya. Lakini yote juu ya yote, tulikuwa na mahali pa kuweza kujihifadhi kwa mama mkubwa, na mimi niliendelea kwenda shule nikiwa hapa kwa mama mkubwa pamoja na mdogo wangu Kevin. Lakini mara zote mama alikuwa mdhaifu. Na hata nikamuuliza mama mkubwa, mbona mama kama muda wote ana simanzi na anapungua? Nakumbuka mama mkubwa akaniambia, mamako ana msongo wa mawazo. Unajua tumeendelea kuwa na vikao vingi visivyoisha, lakini vikao visivyokuwa na matunda. Mama yako hapa anachokipigania ni nyinyi kuweza kupata haki zenu. Lakini kadri siku zinazidi kwenda mbele, mambo yamekuwa ni tofauti, yamekuwa magumu. Baba yako, kila mama yako anachopambania nyinyi mpate haki, yeye ameweka kizingiti mbele. Nilijua kwamba baba hataki kabisa sisi turudi tena katika himaya yake na vitu kama hivyo, japo sikujua mengi zaidi kwa upande wa baba. Tuliendelea kukaa hapa kwa mama mkubwa na tulipata chakula na siku zilizidi kusonga mbele, na mama aliweza kupambana vile anaweza, japo mimi kama kijana mdogo sikuweza kubahatika kushiriki katika vikao vyao ambavyo mara kwa mara mama pamoja na mama mkubwa walikuwa wanabebana. Lakini kila siku nilizidi kuona afya ya mama inadhoofu. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni asubuhi, nami nikiwa najiandaa kwa ajili ya kwenda shule. Nakumbuka mama mkubwa alikuwa yuko kwenye pilika pilika akisema inabidi nimpeleke mama yenu hospitali. Nikauliza kuna nini, akasema hayuko vizuri. Nikaenda kumtazama mama, kweli nikamuona kama mama Hayuko vizuri, hana nguvu pia za kuzungumza, yani ni mdhaifu. Nikamwambia mama nini? Akaniambia usijali, wewe nenda shule. Nenda shule alafu mimi napelekwa tu hospitali nitakaa sawa. Basi lakini sikuweza kwenda shule. Ilibidi nibaki pale pale nyumbani. Mimi pamoja na Kevin tukabaki pale nyumbani. Na mama pamoja na mama mkubwa wakawa wameenda hospitali. Lakini mama mkubwa alikuja kurejea na kuweza kuchukua vitu na akasema, bwana mama yenu amelazwa, hali yake sio nzuri. Na akaniambia sasa uende kwa babako ukampe hizi taarifa, mwambie mama hali yake sio nzuri. Nikamwambia sawa. Kweli niliweza kuondoka na nikaenda moja kwa moja mpaka ofisini sasa. Nikaenda kweli katika kumuulizia, bahati nzuri baba alikuwepo, ameshafika ofisini, nikaenda kumuona. Nimefika nikamsalimia baba, akanijibu marahaba. Nikamwambia baba, nimekuja, kuna taarifa nimetuma nije nikuletee. Akaniambia taarifa gani? Nikamwambia baba, mama anaumwa, hivi ninavyozungumza amelazwa na mama mkubwa amenituma nije nikwambie. Nakumbuka baba akaniambia, sasa mimi kuhusu mama yako yananihusu nini? Yeye ndio anajua akiumwa anatakiwa afanye nini. Na Michael anasema sikuwa nimemuelewa baba nini hasa ambacho anamaanisha, kwa sababu huyu ni mama ndio anayeumwa. Nakumbuka baba akasema niko na kazi nyingi hivi naenda kwenye kikao. Baba akanipa shilingi 5,000 ya Kitanzania. Akaniambia nenda kampelekee majibu mamako mkubwa. Mwambie sina cha kuzungumza zaidi ya yale ambayo tulizungumza katika kikao cha mwisho. Na mwambie sipendi mambo yake anayoyafanya, asijifanye ni mjuaje. Hii hela itaenda kuwasaidia huko mbele ya safari. Shilingi 5,000 za Kitanzania. Niliweza kumwambia baba, baba mama anaumwa. Kama hutaweza kwenda kumwangalia, naomba ila tukamtibie mama. Baba akaniambia, wewe unanicommand mimi nitoe fedha? Kuna hela mamako ameweka hapa? Hebu fanya uondoke. Nakumbuka baba aliweza kunifukuza. Nenda moja kwa moja hospitali na nikaenda kumwambia habari hizi mama mkubwa. Akasikitika sana. Akaniambia, amekupa 5,000? Nikamwambia ndiyo. Akasema 5,000 ya nini? Yaani 5,000 tunafanyia nini kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi? Nikaambia kwani mama anaendeleaje? Akasema mama yako sasa hivi amewekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum. Katika wakati ambao mama anaendelea kupata matibabu. Siku hiyo nilipata nafasi kwenda kuingia kumuona. Nakumbuka mama alinishika mkono akaniambia, umeona hivi nilivyokushika mkono? Hivyo ndivyo inabidi umshike mdogo wako. Katika jua, katika mvua, katika njaa, katika dhiki. Umshike hivi kama nilivyokushika. Mama alinishika kwa nguvu sana mkono. Usimwachie mdogo wako. Nikaambia sawa mama, nimekuelewa, lakini unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Ninawapenda. Mama yenu mkubwa yupo, atawalea, na mimi nipo nawaombea. Sasa nikawa namwambia mama mkubwa, mbona mama anazungumza hivi, anazungumza anamaanisha nini? Mama mkubwa akaniambia njoo kwanza huku nje. Kipindi kile nilikuwa sina uelewa sana kuhusu haya mambo. Lakini tukatoka pale nje, mama mkubwa akaniambia pumzika hapo. Lakini kumbe ilikuwa ni nafasi yangu ya mwisho ambayo Mungu alinipa ya kuweza kuzungumza na mamangu kipenzi. Mamangu amefariki kwa kukosa matibabu. Ninaumia sana. Uwezo wa kumwokoa mama ulikuwepo. Na nani ametusababishia haya? Ni baba ambaye alikataa hata siku moja kuja kumwona mama hospitali. Nini ambacho Michael zaidi anataka kutueleza katika safari ya maisha yake? Katika ripoti ya leo, kesho tutapata nafasi ya mwendelezo zaidi ili tuweze kujifunza kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Michael. Asante kwa Airtel Tanzania. Asante kwako msikilizaji kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Mpaka kesho, mimi naitwa Veronica Frank.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok,
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.